Baada ya kuvunjwa kwa Kanisa la Ufufuo na Uzima linaloongozwa na Askofu Josephat Gwajima, hali imeendelea kuwa ya taharuki na mjadala mkubwa nchini Tanzania. Serikali ilitangaza rasmi kufuta usajili wa kanisa hilo mnamo Juni 2, 2025 kwa madai ya kukiuka sheria ya jumuiya ya sura ya 337, hasa kwa kutoa mahubiri yenye mwelekeo wa kisiasa na kuichonganisha serikali na wananchi. Hatua hiyo ilichukuliwa na ofisi ya msajili wa jumuiya za kiraia ikieleza kuwa vitendo vya kanisa hilo vinaweza kuhatarisha amani na utulivu wa nchi. Baada ya kufutwa kwa usajili wa kanisa hilo, waumini wa kanisa hilo walijaribu kuendelea na ibada katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Afrika Mashariki, yaani KKAM, lililopo Ubungo Kibo, lakini hata hilo lilivunjwa mnamo Julai 13, 2025. Polisi waliimarisha ulinzi katika eneo hilo na hakuna muumini aliyeruhusiwa kuingia. Hali hiyo imewafanya waumini wa Gwajima kukosa mahali pa kudumu pa kuabudu, jambo ambalo limezua maswali kuhusu uhuru wa kuabudu na haki za kikatiba. Kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, Jumanne Muliro, alithibitisha kuwa baadhi ya waumini walikamatwa kwa kukaidi agizo la kufungwa kwa kanisa hilo. Alisema kuwa walichukuliwa kwa ajili ya mahojiano ili kubaini kama walikuwa hawajaelewa agizo la serikali au walikuwa wakikaidi kwa makusudi. Aidha, alisisitiza kuwa shughuli za kanisa hilo haziruhusiwi kuendelea hadi pale rufaa ya kisheria itakaposikilizwa na kutolewa uamuzi. Viongozi wa makanisa ya Ufufuo na Uzima wamewataka waumini wao kuwa watulivu na kuepuka vurugu, huku wakisisitiza kuwa wanatafuta njia za kisheria za kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa serikali. Askofu Gwajima mwenyewe bado hajatoa tamko rasmi kuhusu hatua ya kuvunjwa kwa makanisa hayo, lakini baadhi ya watumishi wake wamesema kuwa hali hiyo inaumiza na wanamwombea kiongozi wao pamoja na taifa kwa ujumla. Wakati serikali ikisisitiza kuwa hatua iliyochukuliwa ni ya kisheria na inalenga kulinda amani, baadhi ya viongozi wa dini na wanasiasa wameeleza wasiwasi wao kuhusu matumizi ya nguvu dhidi ya taasisi za kidini. Wameshauri kuwepo kwa majadiliano ya wazi na ya kisuluhishi ili kuepusha migogoro zaidi. Kwa sasa hali bado ni tete na macho ya wengi yameelekezwa kwa Askofu Josephat Gwajima kuona kama atachukua hatua za kisheria au kutoa tamko litakaloeleza mustakabali wa waumini wake. Na hii ni Erasmi TV.